Ibn BATUTA TV, mwangaza kwa umma.
Mwa vitimbi vya Mayahudi walipata kumsema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ikiwa wewe una Mola wako, una kitabu chenu, mna dini yenu, mbona mnaelekea katika Masjid al-Aqsa? Jambo hili likawa limemkera Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa akiangalia juu akisubiria Allah subhanahu wa ta'ala atashusha maneno gani. Akasema, qad nara taqalluba wajhika fi samaa, tunaona ukiangalia angalia sana juu ili kusubiria na kupata mwongozo. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tutakuelekeza katika kibla ambacho utaridhika nacho. Fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, elekea sasa kwenye ibada zako na swala zako kwenye Masjid Alharam. Inasemekana kwamba aya hii ilishuka wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko ndani ya swala, na katika riwaya ilikuwa ni swala ya dhuhuri. Kwa hivyo aya iliposhuka Mtume aligeuka kibla. Linafridh, Masjid al-Aqsa iko huku kusini. Kwa hivyo aya iliposhuka Mtume sallallahu alaihi wasallam akageuka kuelekea upande wa Masjid al-Haram kwa muda ule ule. Taarifa zilifika kwenye msikiti huu wakati wa al-asr, wakati watu wanasali wanaelekea kibla cha mwanzo cha Masjid al-Aqsa. Kwa hivyo walipopewa taarifa na wao wakaelekea katika Masjid al-Haram. Ndio jina na ndio sababu ya kuitwa Masjid Qiblateni. Hilo tu ndo nataka nikuambizeni. Kwa hivyo naomba akina mama waende upande wao kule mbele, vyoo pia vipo, pateni rakaa mbili mrudi, magari yetu tumepaki sehemu jirani jirani. Itakuwa ni vizuri muongozane pamoja ili msiachane, turudi pamoja, tuwahi kurejea katika hoteli insha Allah.
Na kwa kushuhudia ndani kule watu wanaingia kwa ajili ya kuweza kuona ni namna gani Mtume alikaa wapi na nini ambacho kilifanyika. Kwa hiyo mtazamaji, tunakuletea haya kwa kuonyesha kwamba ni namna gani tunaweza tukawa karibu na wewe kwa taarifa mbalimbali zinazoonyesha namna gani Uislamu au namna gani historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inavyoendelea kuwafikia Waislamu mbalimbali. Basi nikutakie kila la kheri na wewe uwe ni miongoni mwa waja ambao utafika katika eneo hili. Asante na kwaheri.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.